Subscribe Romance and Marriage ili ujifunze.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Man takallama sami'a nutuqa wa man sakata alima sirra wa man asha fa alayhi rizqu wa man mata fa alayhi munqalibuhu la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa latiful khabir. Wassalatu wassalamu ala rasulihi nabii Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee rahma ya ulimwengu ambaye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na masahaba zake kwa ujumla. Ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Al-Fadhil Maulana Sheikh Saidi Arbati, Sheikh ambaye anajihusisha na masuala mazima ya tiba mubadala kwa maana ya tiba za kisunna, tiba ambazo zinaendeshwa ni kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ofisi zangu katika ardhi hii ya Mwanza zinapatikana hapa hapa maeneo ya uwanja wa mpira wa CCM Kirumba. Ndugu yangu mtazamaji, leo hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nilitaka nikuletee faida moja ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye maisha ya wanadamu. Changamoto hii si nyingine bali kitaalamu inaitwa fukudani kuwa tijimai, kwa maana ni tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Leo kwa idhini ya Allah, ndani ya dakika chache hizi ningependa nikuachie faida ambayo ukiitumia vema kabisa inaweza ikakusaidia sana katika upande wa udhaifu wa nguvu za kiume. Tukiwasoma wanachuoni wa matibabu duniani, hapa namkusudia bwana mkubwa Wahidi Abdi Salam Albal ndani ya kitabu ambacho kinaitwa Sarimul Batari. Bwana mkubwa huyu anatuambia kwamba adhuufu jinsi yanqasimu ala qismaini, udhaifu wa nguvu za kiume, tatizo hili limegawanyika katika makundi mawili. Anasema sehemu ya kwanza kuna dhuufu jinsi al-udhuwiya, kuna tatizo la udhaifu wa nguvu za kiume, inaweza ikawa ni tatizo la kibiolojia, kwa maana kuna watu wengi sana wana udhaifu wa nguvu za kiume, lakini moja ya vitu vinavyosababisha ni kutokamana na maradhi makubwa aliyonayo, huenda ni maradhi ya sukari, maradhi ya presha, bawasiri, tezi dume au prostate cancer au aina ya ngiri yoyote aliyonayo. Haya ni baadhi ya maradhi makubwa ambayo ukiwa nayo maradhi haya yanaweza kapelekea kupungukiwa nguvu za kiume kwa 70%. Lakini wakasema sehemu ya pili kuna dhuufu jinsi bisababi almas. Kuna kundi la pili ambalo linaweza likakumbwa na changamoto ya nguvu za kiume kwa sababu ya maradhi ya miguso mibaya, kwa maana kuna watu vile vile wamerogwa. Hali hii inaweza ikapelekea wao kupungukiwa na nguvu za kiume. Sasa leo hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuletea dawa ambayo kwa idhini ya Allah ukiitumia vema inaweza kukusaidia kwa 100% kuondokana na tatizo la nguvu za kiume. Dawa hii ni dawa gani? Tiba ya kwanza kabisa ambayo inaweza ikapelekea mtu kuondokana na tatizo la nguvu za kiume ni al-asali, kwa sababu asali imetajwa ndani ya Qur'an. Lakini asali hii utaitumia vipi? Huwezi kuitumia asali peke yake. Kuna tunda mashuhuri sana, kila pahala linapatikana kwa wepesi sana, linaitwa avocado. Tunda la avocado kama utalipata, basi unaweza ukatumia kama chakula, lakini mbegu ya avocado ukaichukua mbegu hii ukaitwanga vizuri au ukaisaga, kisha ukaanika, ukapata unga wake uliokuwa katika mazingira safi, alafu ukapata na kuna unga unaitwa hulba. Kuna mbegu zinaitwa hulba, kwa lugha ya Kiswahili dawa hii wanaita uwatu. Ukapata hulba iliyosagwa au unga wa uwatu uliosagwa, ujazo wa vijiko visivyopungua 20. Ukapata unga wa mbegu za avocado vijiko 20, kisha ukachukua asali lita 2, ukachanganya maji nusu lita, ukachemsha kwa muda wa dakika 15, alafu ukaiacha ipoe, ukatumia kunywa vijiko 3 asubuhi, vijiko 3 mchana, vijiko 3 wakati wa kulala. Dawa hii ukadumu nayo ndani ya wiki 3, basi kwa idhini ya Allah tabarak wa taala Tatizo la nguvu za kiume litaondoka kwa 100%. Hata kama tatizo lako linasababishwa na sukari, aidha presha au maradhi yoyote ya kibiolojia, lakini kwa dawa hii, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tatizo lako litaondoka kwa 100%. Sasa hii ni moja ya faida kubwa sana ambayo ningependa nikuachie siku ya leo, lakini kwa idhini ya Allah tabarak wa taala, kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia chaneli yetu hii, siku ya kesho na kuendelea, tutakuletea faida nyingine. Yapo matatizo mengi upande wa kina mama, mauvimbe kwenye via vya uzazi na changamoto nyingine nyingi, lakini kama unatufuatilia vema, kuna faida nyingi tutakuwa tunazileta hatua kwa hatua kwa idhini ya Allah tabarak wa taala. Ulikuwa nami Alfadhili Maulana Sheikh Said Arbati, au naweza ukaniita Dr. Maulana, nayepatikana hapa hapa jijini Mwanza. Kwa nambari zangu za simu ni 0742723714, au nipigie kwa nambari nyingine 0682325561. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subscribe Romance and Marriage E.